Kipawa cha mtu mmoja mmoja, sio lazima tunene kwa lugha wote. Biblia inasema wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni wajibu wa kila mmoja na wala sio kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Jumapili tunabebeana mikoba. Bwana u sehemu yangu. Sasa akikutana na mke wake utaanza kusema hivi, anajifanya kama anaongea na simu ili abaki nyuma alipe matumizi. Mama ukimuuliza anakwambia, hivi wewe unakuwa ombaomba mpaka lini? Yaani wewe hauna akili, hauwezi kwenda kufanya kazi ukapata hela. Wakageuza na majina wakasema wamama sijui wanawahitaji nyewe, mnajua kwamba ni magolikipa, kwamba tatizo lako wewe mama ni golikipa, unadaka tu, unadaka ile huwezi kupiga. Simaanishi mama msifanye kazi, lakini namaanisha waume zenu wawapende kwa moyo wote kama walivyoahidi mbele za Bwana madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hii ndiyo maana kanisa la Mungu tumeingia na kutoka, tumeingia na kutoka, hatuna tofauti na watu wale ambao hawajaokoka. Wewe ukitaka kujua hiyo, utangaze mahubiri ya sokoni. Kuna watu watakaosogea pale mbele na kuna watu watakaoisha huku nyuma, maana matendo yao yameshawatangulia mbele. Pale sokoni yupo kahaba wako. Sasa huwezi kusema Yesu anatupenda. Acha uzinzi, wewe mwenyewe ni mzinzi, huwezi kumwambia chochote. Matendo yanawatangulia watu mbele. Unamwona anajifanya kama anaongea na simu, huyo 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 hapa anapiga pembeni. Bwana samahani, utamwambia pastor nimepigiwa simu kule, naenda kule mjini kule. Anaogopa, maana matendo yake yanamsema huyu ni mchawi. Tena kanisani wapo wachawi. Sasa sijajua hapa Murusi kama wapo. Nilienda kuhubiri kwenye kanisa moja la Mgombe la FPCT. Roho Mtakatifu akanifunulia mama mmoja aliyekuwa yuko kanisani amevaa hirizi. Nikasema Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu mwenye hirizi. Watu wakanishangaa, wakahisi kama vile niko naota ndoto. Ghafla anatokea, anatembea anatembea, kabla hajafika mbele yangu ile hirizi ikakatika, ikadondoka chini. Wote wakaona kwa macho, wakasema kweli hakika ni Yesu aliyekuwa amesema. Kwa hiyo kumbe hapa tuna watu pasta wako kanisani kama vivuli, wengine wanataka wazikwe tu, wanatafuta sehemu za kuzikwa vizuri. Nakwambia uzikwe kama mbwa, uzikwe kama ndege, hata kuingiza kwenye moto. Roho yako ikiwa ina Yesu, unaenda mbinguni moja kwa moja. Mazishi mazuri au mazishi mabaya hayakuchangii chochote wewe katika ufalme wa Mungu. Hata kama ungezikwa kama mbwa wakatupa, ndege wakakula, mbwa wakala, fisi wakala, kama una Yesu mbingu ni yako. Lazima uione mbingu, lazima uione mbingu. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha maisha yako ni ya muhimu sana kuishi maisha ya utakatifu kuliko kuishi maisha ya kujionyesha. Lakini Roho Mtakatifu humtia moyo mwamini katika wakati mgumu. Unapoingia kwenye changamoto, unapoingia kwenye shida, Roho Mtakatifu ndiye anayekutia nguvu. Inaweza ikatokea ukamaliza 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 shida yako, hata mchungaji hajaja. Na hata kama ukimpigia simu anakwambia nimeenda kununua mzigo Dodoma, nitamwambia mzee aje, na hata mzee hana haja ya kuja. Wote wanakuacha kama ulivyo. Lakini ni nani mwenye uweza? Ni nani ambaye anaweza kukutia nguvu za kiroho za kufanya ushinde ile tatizo?
Roho Mtakatifu peke yake. Lakini pia Roho Mtakatifu humwezesha Mkristo kuomba. Unapokwenda kuomba, Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha. Lakini pia jambo lingine, Roho Mtakatifu anamwezesha wakati wa magumu. Unapoingia kwenye wakati mgumu, unapoingia kwenye changamoto, Roho Mtakatifu ndiye anakufanya ushinde, ndiye anakufanya uendelee mbele. Nisomee kitabu kile cha Marko sura 13 mstari wa 11. Halafu usome Luka 12 mstari wa 11 na wa 12.
13 mstari wa 11, Biblia inasema
Inasemaje hapa?
na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Roho Mtakatifu hukuwezesha kwenye kipindi kigumu. Anasema usiwaze unasemaje, maana yeye mwenyewe ndiye atakayezungumza badala yako. Roho Mtakatifu. Luka 12, 11 na 12, nisomee hapa.
Luka 11 mstari wa 12. Luka sura ya 11.
Luka sura 12 mstari wa 11 na wa 12.
Biblia inasema, na watakapo wapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Amen.
Amen. Roho Mtakatifu humwezesha wakati mtu anapokuwa katika mazingira magumu. Biblia inasema watakapowachukua wakawapeleka, msiwazewaze, Roho Mtakatifu ndiye atakayesema mwenyewe. Hasara za kukosa Roho Mtakatifu. Hapo utakuwa nimemaliza. Mathayo sura 15 mstari wa 8 na wa 9. Hasara za kukosa Roho Mtakatifu. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe imesema Roho Mtakatifu hutuwezesha wakati wa magumu, lakini pia hasara za kukosa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hata kuabudu inakuwa ni sawa na bure. Hapa ulipo, kama hauna hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ni sawa na kusema umepoteza muda wako. Hata kuabudu kwako ni sawa na bure. Kwa nini? Maana hauna Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu kingine kwamba ukikosa Roho Mtakatifu unapungukiwa na utukufu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Unapokosa Roho Mtakatifu unapungukiwa na utukufu. Ibada zako zote, mafundisho yako yote, sisi kama kanisa tukikosa Roho Mtakatifu, hata mafundisho yetu Biblia imesema yanakuwa hayana utukufu wa Mungu. Sisi kama kanisa. Lakini jambo lingine la mwisho, kila mmoja anapungukiwa na utukufu. Ukiwa mwimbaji wa kwaya uliyepungukiwa na utukufu, huduma yako itaendelea kuwa duni, maana huduma yako imepungukiwa na utukufu. Kila mmoja wetu mahali alipo, Wajibu wake kuutaka sana utukufu wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ili atusajili kwenye usajili wake. Huduma yako imekosa utukufu maana hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Unapanga mipango ya kwako wewe kama wewe, lakini hauna utukufu. Kwa nini? Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Umebaki unafanya kazi za kujionyesha mbele za watu. Kuna watu wanafanya huduma ili kwamba mchungaji aone. Nakwambia mchungaji hana mbingu. Naomba umtafute Yesu peke yako, usitafute sifa kwa watu. Hapo penyewe hamsemi, sema amina kwa Yesu. Usifanye vitu vya kujionyesha, fanya vitu kwa utukufu wa Bwana. Usitumike kwa sababu unajua kuna mtu anafanya vitu kwa ajili ya kutaka sifa. Mimi nakwambia hata upate sifa kwa mchungaji, lakini mbinguni huwezi kwenda. Tafuta sifa mbele za Bwana na usitafute sifa mbele za wanadamu. Fanya vitu vyenye kuleta utukufu wa Mungu na sio vinakuleta utukufu wa watu. Ndiyo maana hebu fikiria hii inatokana na nini? Kuna watu wanafanya vitu vya kutafuta utukufu wao, yaani wawasifu, wawapende, sijui wafanye moja mbili tatu. Mbele za Mungu hamna hicho kitu. Unafanya kazi ya shoka ambalo linakata kuni ila haliwezi kupewa chakula. Mwabaibibezi, mmebaki mnafanya vitu yani vya kutafuta sifa za watu. Usifanye kazi kwa kutafuta sifa za watu, fanya kazi kwa kutafuta utukufu wa Mungu aliyekuita na aliyekukomboa kwa damu yake yenye nguvu. Kama unaelewa sema amina kwa Yesu. Siku moja ikatokea jamaa mmoja akawa na shida, mfano huu utakuwa nimemaliza. Alipopata shida akaenda kwa mtu, baba, nina shida, naomba unisaidie. Akasema, bahati mbaya nimetuma mzigo juzi kutoka Kenya, sasa hivi hapa sina hela. Akamwambia, hapana, nipe shilingi 15,000 zinanitosha. Hapana, nimetuma mzigo. Ana mtoto ni mgonjwa, yuko hospitalini. Baba akatapatapa, akatapatapa, nani amsaidie? Hakuna. Nani amhurumie? Hakuna. Baada ya muda mchache anaenda kule ili arudishe majibu kwa mganga, anakuta mtoto amefariki. Wanamwambia, ulichelewesha huduma, mtoto wako amefariki. Wale watu waliomnyima hela wanaanza kwenye msiba ule, o mimi nitaleta gari, o mimi nitatandika msiba, o mimi nitanunua jeneza. Yule mwenye msiba akasema, pesa yako na mali zako zipotelee mbali, tena wewe ndiye mchawi, umemroga mwanangu, nimekuomba msaada umeninyima, sitaki na jeneza, akundwe kundwe kwenye mlango, twende tukazike, sitaki hela zako. Na haya ndiyo maisha watu wanaoyaishi, kutafuta sifa mbele za watu. Nitatoa jeneza, nitatoa nini. Mimi nakwambia upendo wa kimungu, upendo wa kweli ni wakati wa shida na sio wakati. Yaani nisaidie ukiwa bado unaniona, nisaidie bado unaniona, nihurumie bado unaniona. Na huyo ndio Roho Mtakatifu aliyesema kwamba wote wenye Roho Mtakatifu wanakuwa na upendo, maana mnaumbwa katika pendo la Baba Yesu Kristo aliyefanya mbingu na nchi. Sasa unakuta watu wetu, ukifa baba na majeneza atatangazwa. Mimi sitaki jeneza, hata waniweke kwenye mlango. Kama nina moyo safi lazima nimuone Baba. Sihitaji jeneza zuri, ili mradi moyo wangu niuambatanishe na Bwana. Hiyo ndiyo injili ninayokupa leo, kwamba mpende mtu ukiwa bado unamwona, toa sadaka ukiwa bado una nguvu, usifanye mambo ya kujionyesha, utaishia mahali pagumu. Kanisa la Mungu, naomba tusimame. Nisaidie ukiwa bado unaniona, Nisaidie ukiwa bado unaniona, nihurumie ukiwa bado unaniona, saidia ukiwa bado una nguvu. Usifanye vitu vya kujionyesha. Biblia imesema huyo Roho Mtakatifu atawafanya watu kuijua kweli. Huyo Roho Mtakatifu atawafanya wote wanene kwa lugha na waijue ile kweli na watembee katika hiyo. Na hiyo ndiyo kweli ambayo Biblia imesema watu wote tutajua kweli, tutatembea kwenye kweli. Naomba praise. Imbisha kwanza ule wimbo namba 236 katika nyimbo za wokovu. Kila mmoja ana nafasi ya kuinulia Mungu macho yake juu na kumwambia Bwana, nahitaji kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na swala la kunena kwa lugha, Biblia inasema kila maeneo ambayo Roho Mtakatifu alishuka wote walinena kwa lugha. Na wewe unaweza kunena kwa lugha kama Roho Mtakatifu anapokujalia. Na niombe usijikaze pale unaposikia ile nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako, hebu naomba ujiachie, hebu naomba ujimimine, jiweke mbele za Bwana, jitafakarishe mbele za Bwana, mpe Yesu maisha, mwambie Baba, mimi siwezi, naomba unisaidie, nahitaji nguvu yako ili nifanye kazi zako kwa utukufu wako na wala sio kazi za kujionyesha. Naomba wimbo wa kuabudu na watu wa Mungu, tutaingia rohoni. Baada ya hapo, kila mmoja atakuwa na nafasi ya kumwambia Yesu kwa habari ya maisha yake. Na kama hamna Roho Mtakatifu, nitahitaji usogee mbele ili tuombe kwa ajili yako.
Namba 236, Ee Roho Mtakatifu, shuka mioyoni mwetu.
Wote wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Wimbo wa kuabudu, tuingie katika ulimwengu wa roho.
Asante Yesu.
Kila mmoja, Biblia imesema.